Alafu tutakwenda tusome kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 8, na tutamaliza na kitabu cha Yeremia sura ya 29 na mstari wa 11. Kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari ule wa 28. Naamini utakuwa umefika. Nataka sasa tuanze kusoma kwa pamoja. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Kama umefika, naomba tusome pamoja. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Turudie tena. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kitabu cha Kutoka sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 8, naomba tusome. Kama umefika, naomba tusome mstari wa kwanza hadi wa 8. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia akisema, huyu ni mmojawapo watoto wa Waebrania. Basi umu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Basi binti Farao akamwambia, haya, nenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Haleluya, haleluya. Tusome katika kile kifungu cha mwisho, kifungu cha 8. Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Kitabu cha Yeremia sura ya 29 na mstari wa 11. Umefika? Mstari wa 11 tusome kwa pamoja. Maana nayajua mawazo nayowawazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Turudie tena. Maana nayajua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana alibariki neno lake. Naomba tukae. Haleluya, haleluya, tuko pamoja. Haleluya. Haleluya. Ujumbe wangu nasema nguvu iliyo nyuma ya kusudi la Mungu. Nguvu iliyo nyuma ya kusudi la Mungu kwa mtu. Haleluya. Nguvu ambayo huwa nyuma ya kusudi la Mungu kwa mtu. Haleluya. Wewe na mimi ni wana wa kusudi la Mungu. Haleluya. Haleluya. Ukiwa ni mwana wa kusudi la Mungu, Kuna nguvu inakuwa nyuma ya maisha yako tangu kuzaliwa. Haleluya. Nguvu hiyo ni kwa ajili ya kukusukuma mpaka ufike kwenye lile kusudi Mungu alilolikusudia. Haleluya. Tuko pamoja. Nguvu hiyo ni ya kukusukuma mpaka ufike kwenye lile kusudi Mungu alilokukusudia. Na Biblia inasema katika kifungu cha kwanza tulichosoma ya kwamba katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao kwa kusudi la kuwapatia mema. Mstari wa 29 anasema wale walioitwa kwa kusudi lake. Haleluya. Haleluya. Wale ambao wameitwa kwa kusudi lake, mambo yote wanaopitia Mungu hufanya kazi pamoja nao. Haleluya. Ukiwa ni mwana wa kusudi la Mungu, kila jambo utakalopitia limeruhusiwa na Mungu. Haleluya. Limeruhusiwa na Mungu, liwe zuri liwe baya. Haleluya. Kusudi la Mungu katika maisha yako lina sura mbili. Haleluya. Lina sura mbili. Lina sura nzuri na lina sura mbaya. Haleluya. Tuko pamoja? Lina sura nzuri na lina sura mbaya. Lina nyakati nzuri na lina nyakati mbaya katika maisha yako. Tuko pamoja? Lakini ile nguvu inayokusukuma kuingia katika ile kusudi la Mungu bado itaendelea kukaa katika maisha yako na itaendelea kutenda kazi mpaka itakapokufikisha. Haleluya. Kikubwa ni wewe kuwa na tahadhari. Haleluya. Na kujua kwamba wewe ni mwana wa kusudi la Mungu. Oh, haleluya. Haleluya. Kutambua kwamba wewe ni mwana wa kusudi la Mungu ndio kitu cha msingi. Usipoelewa utapoteza ile kusudi la Mungu katika maisha yako. Haleluya. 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 Tuko pamoja. Tuko pamoja. Hey, haleluya. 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 Ile nguvu. Namshukuru sana Mungu kwa sababu ni nguvu. Haleluya. Hiyo nguvu humsukuma huyo mtu hata kama hajui, hata kama anajua, itamsukuma mpaka atakapofika. Haleluya. Itamsukuma mpaka afike kwenye ile kusudi, kwa sababu mwana wa kusudi ametambulika mbele za Mungu kabla ya kuumbwa misingi ya dunia. Haleluya. Ukiwa wewe ni mwana wa kusudi la Mungu, umetambuliwa mbele za Mungu kabla hujaumbwa. Haleluya. Kabla hujaumbwa Mungu alikujua. Ulipokuwa ukitoka katika tumbo la mama yako, Mungu alikutakasa. Haleluya. Akakuchagua kwa ajili ya kusudi lake. Roba baba shika kakashia. Haleluya. Haleluya. Mwana wa kusudi la Mungu hawezi kufa. Haleluya. Haleluya. Mwana wa kusudi la Mungu hawezi kufa. Haleluya. Ukiwa wewe ni mwana wa kusudi la Mungu, huwezi kufa. Huwezi kufa. Ikiwa wewe ni wa kusudi la Mungu, hutakufa. Hakuna awezaye kukuua. Magonjwa hayatakuweza. Mateso hayatakuweza. Shida hazitakuweza. Haijalishi unapita wapi. Haleluya. Haleluya. Mwana wa kusudi la Mungu hataweza kuangamizwa. Haleluya. Haijalishi kuzimu itafanya mipango mingi, lakini mwana wa kusudi la Mungu ataguswa. Hey, hey, hey. Haleluya. Haleluya. Hey, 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 hey. Mimi najua ukiwa mwana wa kusudi la Mungu unajua unayoyapitia. Hey, unajua unayoyapitia, lakini hayo hayawezi kulipinga kusudi la Mungu. Haya umepaswa tu kuyapitia, umepaswa kuyapitia, lazima utayapitia. Ukiyapinga Mungu atakupeleka huko kwa njia nyingine. Wow, haleluya! Mwana wa kusudi la Mungu. Haleluya. Mwambie jirani yako, mimi ni mwana wa kusudi la Mungu. Kama hujui, ipointi mimi, kwa sababu mimi najua mimi ni mwana wa kusudi. Haleluya. Mwambie jirani yako, mimi ni mwana wa kusudi la Mungu. Mwambie jirani yako, mimi ni mwana wa kusudi la Mungu. Mwambie jirani yako, mimi ni mwana wa kusudi la Mungu. Oh.
Kusudi la Mungu. Lakini wana wa kusudi la Mungu wapo katika ulimwengu. Haleluya. Wameumbwa ni watu maalum. Haleluya. Ni watu maalum. Haleluya. Wako huku duniani ni watu maalum. Hey, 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 hey. Haleluya. Wanatambuliwa na mbingu. Hey, haleluya. Haleluya. Mungu yuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya wana wa kusudi lake. Hey, haleluya. Mungu yuko tayari, anaweza kupiga hata ufalme mzima kwa sababu ya mwana wa kusudi lake. Anaweza kupiga ulimwengu kwa sababu ya mwana wa kusudi lake. Haleluya. Yuko tayari, yeye anamlinda mwana wa kusudi lake. Hey, hey, hey. Haleluya. Mimi najijua ni mwana wa kusudi la Mungu. Haijalishi napita wapi, najulikana vipi, lakini mimi ni mwana wa kusudi la Mungu. Na lazima litatimia. Ndio maana nakuwa na tahadhari ya maisha. Hey, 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 haleluya. Mwana wa kusudi la Mungu. Hey, haleluya. Hauko hapa bahati mbaya, haukuzaliwa bahati mbaya. Haleluya. Haleluya. Ile nguvu iliyo nyuma ya kusudi la Mungu ndio iliyokufanya ukazaliwa Afrika. Tena Mungu akakuleta mpaka Tanzania, akakuweka sehemu hii ya Sakina Olmakaiao. Haleluya. Lipo kusudi la Mungu katika maisha yako. Lipo kusudi la Mungu katika maisha yako. Mungu nguvu ile ilikusudia ikakuleta katika ile familia uliyozaliwa wewe, ili kwamba upate kuishi katika mazingira yale magumu na mazito, upate kupita pale ufikie ile kusudi Mungu alikusudia. Haleluya. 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 Si mwana wa bahati mbaya. Hey. Ndio maana mtu akisimama mbele za mwana wa kusudi la Mungu umekwisha. Umekwisha. Haleluya. Hakuna aruhusiwaye kusimama mbele za mwana wa kusudi la Mungu. Haleluya. Ukisimama utakufa. Ukisimama utapigwa. Ukiteta utapigwa. Ukiandamana naye utamalizwa. Haleluya. Mwana wa kusudi la Mungu ni hatari katika ulimwengu. Rabababashika. Oh, haleluya. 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 Lile kusudi la Mungu katika maisha yako. Sikiza nikwambie. Kusudi la Mungu katika maisha yako linaweza likaharibiwa. Tuko pamoja? Kusudi la Mungu katika maisha yako linaweza likaondolewa. Tuko pamoja? Linaweza likaondolewa ikiwa utakuwa makini. Tuko pamoja? Haleluya. Wako watu wanaoashiriwa kuondolewa kusudi la Mungu juu yao kwa sababu hawakuwa makini, hawakushika lile ambalo Mungu aliagiza. Mwana wa kusudi la Mungu anatakiwa ashike sheria ya Mungu. Ukishajijua wewe ni mwana wa kusudi la Mungu, shika sheria ya Mungu. Wacha kujichanganya changanya kama mataifa. Haleluya. Na mwana wa kusudi la Mungu, usipotaka kusudi la Mungu utayapata aliyopata Yona. Mwana wa kusudi la Mungu. Haleluya. Asiyetaka atapatwa na mambo magumu sana. Sababu mwana wa kusudi la Mungu sio kwa mpango wako. Ndio maana ulizaliwa katika familia hukupeleka taarifa wala hukuomba uzaliwe hapo. Lakini unaweza ukanena maneno mengi ukawa mpumbavu tu. Ukasema ningezaliwa Ulaya. Si wewe ulijizaa mama. Sawa? Mungu ndiye aliyekukusudia. Haleluya. Mungu anakusudi na wewe. Ndio maana akakuzaa katika nchi hii ya Tanzania. Ndio maana akakuweka katika familia hii ngumu. Ndio maana ukakaa hapa Arusha. Ndio maana ukawa hapa Mataifa. Haleluya. Wewe ni mwana wa kusudi la Mungu. Lakini unatakiwa uwe na ufahamu. Nikwambia tena, kusudi la Mungu katika maisha yako linaweza likaondolewa. Ukaondolewa kabisa na Mungu. Mungu akajuta kwa nini amekuchagua na hilo kusudi lake. Kama alivyojuta kwa ajili ya nani? Sauli. Haleluya. Haleluya. Kusudi la Mungu linaweza likaondolewa katika maisha yako kama lilivyoondolewa kwa Samson. Tuko pamoja? Kusudi la Mungu linaweza likaondolewa katika maisha yako kama lilivyoondolewa kwa Yuda. Watu tunaowaona katika Biblia, hao wote walikuwa wana wa kusudi la Mungu, lakini kwa sababu ya kutokulinda nafasi zao Akaondolewa katika lile kusudi. Haleluya. Haleluya. Mimi sitazamii kuondolewa katika hilo kusudi. Haleluya. Kwa sababu nataka niwe mwangalifu, nitembee kwa uangalifu. Haleluya. Ili nipate kulifikia kusudi Mungu alilolikusudia. Haleluya. Tuko pamoja. Inapofika kusema kwamba kuna watu kuondolewa kidogo, watu wanasinya. Kwa sababu wanafikiri ni mchezo. Kusudi la Mungu sio mchezo katika maisha yako. Unapoitwa kwa kusudi la Mungu unatakiwa uwe mwaminifu. Haleluya. Uwe mwaminifu kwa sheria ya Mungu, uwe mwaminifu kwa njia za Mungu. Haleluya. Ili kusudi la Mungu lije litimizwe katika maisha yako. Kwa sababu umeitwa kwa kusudi la Mungu. Haleluya. Ndio maana wewe sio wa kawaida. Haleluya. Mwambie jirani yako, mimi si wa kawaida ukiniona. Mwambie si wa kawaida mimi. Mwambie mimi si wa kawaida. Haleluya. Na usikubali basi kuwa wa kawaida. Sababu ukisema wewe si wa kawaida, ni kweli wewe si wa kawaida, lakini je, utajilinda ili usiwe wa kawaida? Uwe distinction. Haleluya. Tuko pamoja. Usiwe wa kawaida, usiwe mwongofu wa kawaida. Sio mwongofu msaragamo, ni mwongofu maalum. Haleluya. Mtu maalum ulioitwa na Mungu kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Tuko pamoja? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo chunga sana. Kusudi la Mungu kwako lisije likaondolewa. Chunga sana. Chunga sana. Sababu kuna mambo mengi yanayowachanganya watu. Nasema kama mimi nimeokoka sasa, kwa nini napita katika mapito magumu namna hii? Ndio maana ya kuwa mwana wa kusudi la Mungu. Ni nani unayemsoma huko ambaye amepita kwenye njia rahisi ambaye ni mwana wa kusudi la Mungu? Ibrahimu ni mwana wa kusudi la Mungu. Yakobo ni mwana wa kusudi la Mungu. Yusufu ni mwana wa kusudi la Mungu. Musa ni mwana wa kusudi la Mungu. Daudi ni mwana wa kusudi la Mungu. Yeremia ni mwana wa kusudi la Mungu. Isaya ni mwana wa kusudi la Mungu. Ni yupi ambaye unamuona amepita kwa urahisi wewe? Haleluya. Wana wa kusudi la Mungu wanapita, lakini huwezi kuchagua namna ya kupita. Huwezi kuchagua. Ndio nakwambia kuna nguvu nyuma yako itakupeleka mpaka ufikie kusudi la Mungu kama utasimama. Haleluya. Haijalishi utapita kwenye moto, Biblia inasema hautaungua na utapita upande wa pili. Haijalishi utapita kwenye maji, Biblia inasema hutagharikishwa na utavuka upande wa pili. Haleluya. Mwana wa kusudi la Mungu lazima utapita kwenye moto. Tuko pamoja? Wana wa kusudi la Mungu wote walipita kwenye wakati mgumu sana. Haleluya. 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 Angalia Musa wakati alipozaliwa. Alizaliwa katika watoto wote waliouawa. Wenzake wote wa Israeli wa kiume waliuawa. Yeye peke yake mwana wa kusudi la Mungu. Unaona? Mwana wa kusudi la Mungu. Mwana wa kusudi la Mungu wa tofauti katika familia, wa tofauti katika kijiji, wa tofauti katika taifa, ni wa tofauti kwa sababu ni mwana wa kusudi la Mungu. Haleluya. Mwana wa kusudi la Mungu, kishaitwa wa kusudi la Mungu, naomba uwe na ufahamu kwamba wewe ni mwana wa kusudi la Mungu. Haleluya. Lakini kama unajichanganya, huwezi kuwa mwana wa kusudi la Mungu. Huwezi, huwezi. Huwezi. Kwa sababu huwezi kumshinda hata shetani. Shetani atakumaliza. Haleluya. Haleluya. Mwana wa kusudi la Mungu hawezi kuuawa. Haleluya. Watauawa watu wengi, lakini mwana wa kusudi la Mungu atabaki. Tuko pamoja? Ndio maana wengi wamekufa, lakini wewe mwana wa kusudi la Mungu bado upo. Bado upo kwa sababu kusudi la Mungu halijatimia. Endelea kukaa mkao wa kulitukuza jina la Mungu wako. Haleluya. Mwana wa kusudi la Mungu. Haleluya. Haleluya. Na ili kwamba mwana wa kusudi la Mungu apate kulifikia kusudi la Mungu, Mungu atamuinulia watu wa kuweza kumsukuma mpaka afike. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Hao wanaitwa destiny helper. Haleluya. Hey, wana wa kusudi la Mungu watainuliwa msaada. Tuko pamoja. Watainuliwa msaada. Tunaona huyu binti Mlawi akaoana na Mlawi akazaa mtoto. Na wakati huo ndio watoto wote wa kiume walikuwa wanauawa. Na waliuawa kweli kweli.
Miezi 3. Alipoona hawezi kumficha tena, akamtengenezea kisafina cha manyasi mpaka sifa na laana. Alafu akatafuta mahali ambapo binti Farao ndio anaoga. Haleluya. Akaenda akajiweka pembeni kwenye bahari. Haleluya. Kwenye maji pale ambapo anaoga. Najua tu kitalia mpaka atakikuta kinalia. Kikapiga kelele kimwana cha kusudi la Mungu. Haleluya. Hiyo mama akasema ngoja, kaenda akakiangalia. Alipokiona akakionea huruma. Alafu akasema ni kizuri kweli. Alafu kuna binti ambaye ni dada yake na Musa. Ilikuwa hapo pembeni kinangoja kione nini kitatokea. Alafu alipomuona amemwangalia sana kwa huruma. Alafu akamuomba eti nikakuitie mama wa Kiebrania atakayeweza kumnyonyesha mtoto. Akamwambia yeye fanya haraka. Anamuita mama yake. Kwa hiyo alinyonyeshwa na mama yake, akalelewa na mama yake binti Farao mpaka akafika. Mwana wa kusudi la Mungu hawezi kufa. Haleluya. Hata kama watu wanakufa, mwana wa kusudi la Mungu hafi. Haleluya. Haleluya. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao kwa kusudi la kuwapatia mema, hasa wale walioitwa kwa kusudi la Mungu. Haleluya. Wale walioitwa kwa kusudi la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo usifikiri utaangamia kihivi hivi. Hakuna. Hakuna namna utakavyoweza kuangamia. Ukiangamia labda wewe umeruhusu, umetoa nafasi. Lakini ukishajua mimi ni mwana wa kusudi la Mungu. Tuko pamoja? Haleluya. Jilinde katika utakatifu tu. Jilinde katika utakatifu, usikubali ubembelezi wa Delila, eh? Tuko pamoja? Usikubali Delila akumalize. Tuko pamoja? Asije akafanya kusudi la Mungu likaondolewa kwako, kwa sababu kuna Delila wabembelezaji. Delila wa kiume na Delila wa kike. Wapo. Mdada kuna Delila wa kiume. Kubembeleza, nitakupa hela, nitakununulia gari, nitakuwekea nyumba nzuri, ili amalize kusudi la Mungu kwako. Chunga maisha. Haleluya. Chunga maisha. Tuko pamoja. Utabembelezwa na wakubwa. Yusufu alibembelezwa na mkubwa wa nyumba yake. Anamwambia, unanionaje nilivyo nenepa nenepa? Kila kitu kitakuwa chako katika hii nyumba. Njoo kwangu tu. Hebu angalia huyu mwana wa kusudi la Mungu alivyoanza mbali. Kuchukiwa na ndugu zake wote, wakawaza kumuua. Bado ile nguvu ambayo hufai kukaa nyuma ya mtu mwenye kusudi la Mungu ikamuokoa. Haleluya. Ndio huingia watu wakawa wasaidizi wako. Haleluya. Ili wakuvushe kutoka hili kwenda hili, kutoka hili kwenda hili, kutoka hili kwenda hili, mpaka utakapofikia kusudi la Mungu. Haleluya. Hayo maisha unayopitia ni mpango wa Mungu. Haleluya. Haijalishi una mateso, ni mpango wa Mungu. Haijalishi unapita kwenye magonjwa mazito, ni mpango wa Mungu. Tuko pamoja. Unapita kwenye maumivu, mpango wa Mungu. Kwa sababu hakuna shetani atakayeweza kushindana na Mungu. Kwa hiyo haiwezekani iwe eti shetani anaweza kaendelea kukutumikisha wewe mwana wa mpango wa Mungu. Haleluya. Mwana wa mpango wa Mungu atapita katika mambo magumu, atapita katika mambo mazito. Haleluya. Hata wakati mwingine kusalitiwa, kuuzwa. Unasalitiwa. Mtu anakupiga bei. Utanipa ngapi? Anapiga bei. Anapiga bei mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu amewaombea, amewalisha, amewanywesha, wanampiga bei. Alex, acha kunipiga bei. Haleluya. Utanipa ngapi? Nakupa 20. Mwambie ongeza 10. Ongeza 10. Nakupa huyu jamaa. Watakuuza. Haleluya. Uliowaamini watakuuza. Uliowapenda watakuuza. Haleluya. Wewe ni Ukashangaa sana. Unachukiwa hata katika nyumba za kupanga ulipo, unachukiwa sawa. Tuko pamoja? Ni mwana wa kusudi la Mungu.
Mwana wa kusudi la Mungu utachukiwa katika mahali ulipopanga, watakuchukia. Katika mahali unapofanya kazi watakuchukia, watakuwa na vita na wewe, watateta na wewe, wengine watakufitini mpaka ufukuzwe kazi. Tuko pamoja, lakini kusudi la Mungu litatimia dada, litatimia katika maisha yako. Haleluya! Endelea kusimama, wacha kuogopa. Haleluya! Mwana wa kusudi la Mungu hafi. Hey, haleluya. Haleluya. Wachawi wakikaa wakuwezi, waganga wakikaa wakuwezi, matajiri wakikaa wakuwezi, wakubwa wakikaa wakuwezi. Haleluya. Wewe ni mwana wa kusudi la Mungu.
Tuko pamoja. Hawatakuweza, watakuchukia kwa sababu kila wanachofanya kwako hakifanikiwi. Tuko pamoja.
Wakitaka kukuua hufi,
Wanakuona kesho tena unapita. Dada, si tulimtegea jana.
Haleluya. Watakuona bado upo. Haleluya. Halafu wakukuta umechakaa, wanakukuta uko super kama vile vile. Haleluya. Haleluya. Wakifikiri unafilisika, unaongeza gari la pili. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja.
Bwana atainua atakaokusaidia ili kufikia kusudi la Mungu.
Watakuvusha katika kila hatua. Haleluya. Haleluya. Watakapokuacha ndugu zako, kuna watu watakudaka. Haleluya. Haleluya. Hao wakikukataa, kuna wengine watakudaka. Haleluya. Haleluya. Ukiuzwa sokoni, kuna mtu atakununua. Haleluya. Haleluya. Utakapofika kule, yakikupata matatizo, utatupwa jela. Kule jela utapata kibali cha Mungu. Haleluya. Haleluya. Kutoka huko utakuwa nabii wa mataifa. Utawahubiria, utawatabiria, utawatabiria na ndoto zao. Haleluya. Mwana wa kusudi la Mungu hafi.
Hey, haleluya. Haleluya. Ikiwa umeitwa kwa kusudi la Mungu, acha kuogopa, kwa sababu kifua kinauma, miguu inauma, hicho sio kitu. Hiyo ni safari ya wana walioitwa. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao kwa kusudi na kuwatakia mema, hasa hao walioitwa kwa kusudi lake. Haleluya. Kwa kuwa umeitwa kwa kusudi la Mungu, yale unaopitia, wacha uoga, wacha uoga. Utapita katika wakati mgumu, lakini saa zako za baraka zinakuja, zinakuja.
Utakapobarikiwa kijiji chote kitajua. Utakapobarikiwa taifa lote litafahamu. Waliokupinga watajua, waliokukataa watajua. Haleluya, haleluya.
Tuko pamoja, tuko pamoja. Waliokukataa watakujua,
Waliokuuza watapiga magoti, waliokuuza watasujudia mbele yako, waliokuuza na kukukataa watakuja kusujudia. Haleluya.
Acha kulia. Angalia yule amenifanyia hivi tena, angalia ameniibia tena, angalia amenifanyia. Acha kulia, acha kulia. Mwana wa kusudi la Mungu atapita kwenye mambo magumu. Haleluya. Hakuna hata mmoja, stori zote ndizo nazo za wana wa kusudi la Mungu, kila mmoja alipita kwenye magumu hatari. Angalia Danieli kwenye tundu la simba,
Wamemgeuka mpaka kwenye tundu la simba, wanataka kumdhihirisha Mungu wao. Alipoingia kwenye tundu la simba alikuwa kama Danieli. Wakati alipotupwa kwenye ile tundu, simba wa Yuda akasimama mbele yake. Haleluya! Akawa kama mwana wa simba wa Yuda. Kwa hiyo simba hawakuweza
La Mungu. Lakini ukikataa kusimama vizuri au ukiogopa yale mapambano, ukiogopa kama Yona, utapelekwa, lakini utakuwa tena na manufaa katika lile utakalo kwenda kulifanya na kusudi la Mungu. Ndio maana hatuoni mwisho wa Yona ulivyokuwa. Hatuoni kwamba Yona alifanikiwa. Tunaona akiungua kwenye jua. Ndio mwisho wa story ya Yona. Hujasoma. Aliishia juani akimwambia Mungu nakasirika mpaka kufa. Hayakufa. Sio umekataa kusudi la Mungu. Si Mungu alitaka uende Ninawi na wewe ukaenda Tarshishi. Tuko pamoja? Kuna wengi wanaokataa maagizo ya Mungu kwa sababu anaona kimungu ni sawa ovyo ovyo sana. Sawa, kataa kama wewe ni mwana wa kusudi la Mungu. Panda hiyo meli kama itafika basi. Utarukia meli yako hivi. Hata uende ukajifiche. Unafuata huko huko mama shamba. Unafuata huko huko uambie watu kwamba wewe meli yao kwa nini haiendi? Hii meli yetu wewe mama kwa nini haiendi? Sasa tumepiga kura tumeona wewe mama Shanya wewe umekaa hapo upande hapo. Ndio unafanya hii meli haiendi. Wewe ni nani? Akaanza kuwatafsiria wakaogopa. Tuko pamoja? Akaogopa akamwambia sasa tukufanyie? Kama wewe ni mtu mkubwa kiasi hiki, sisi tukufanyie? Kwa sababu sisi tuna miungu tu, vimairisi ndio hivi hapa. Ndio tunaita vibuyu vyetu. Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Wewe Mungu wa mbingu na hizi bahari zote ndio unamtumikia. Alafu uko kwenye meli yetu, tuambie tufanye nini? Sema nitupeni huko baharini. Uko kwenye bahari ya Mungu wako mtupeni huko. Akifikiri ameisha. Lakini akapata usafiri mwingine wa kumpeleka Ninawi. Mwana wa kusudi la Mungu akapata usafiri mwingine wa kumpeleka Ninawi. Hata kama unajificha utaenda tu. Hata kama ni kwa samaki utaenda tu. Kama unataka kupanda magari utaenda tu. Ukiwa ni mwana wa kusudi utaenda, unataka utaki. Si umekataa muda mrefu. Umesababisha shehena za watu zimetupwa. Kwa sababu wengine wamejificha sehemu, wamesababisha shehena zimetupwa sana. Lakini kumbe ni wao ndio sababu hiyo meli haiendi. Kwa sababu kuna mambo wameyakataa kutimiza mapenzi ya Mungu. Aidha wewe ni mke ni mume, lakini umekataa, kuna mambo umekataa. Shehena inamwagika, lakini utaenda tu. Mama Shanya, utaenda. Haleluya. Unataka utaenda tu. Utaenda. Japo kwamba itakuwa hasara kwa sababu umepelekwa kwa nguvu. Hukutaka. Kuna wengine hapa hata utumishi hutaki. Wako hapa wakijanja janja sema Mungu atanifungua. Utafunguliwaje na umekataa? Si ungekubali kwanza kwamba niko tayari Bwana kutumiwa na wewe kama unavyotaka. Mbona unataka tu Mungu afanye yale unayotaka na yale ambayo Mungu anataka utaki afanye kwako? Mpaka tu maana akwambie tuombe mapenzi ya Bwana yatimizwe. Wewe kweli umeshakuwa na hiari huko ndani mapenzi ya Mungu yatimizwe kwako? Si mtu akupiga tu chenga, piga chenga, utapiga kona, lakini utakuta huko huko kwenye kona. Huko huko Mananja Cross. Bwana atakukuta huko. Kwa sababu unafikiri meli itaenda. Haiendi. Kwa sababu Mungu si mwanadamu. Haleluya. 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 Tuko pamoja. Ile kusudi Mungu alilokuumba kwa ajili ya hilo. Haleluya. Kama hutakubali litimizwe katika maisha yako, utaleta hasara nyingi katika maisha yako. Utaleta hasara nyingi. Tuko pamoja eh? Haleluya. Lile kusudi la Mungu alilokuumbia.
Hilo lazima litimie. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Yeremia 1:5. Mungu alikujua kabla. Mungu alikujua kabla. Hata leo kuwepo kwako hapa si bahati mbaya. Si bahati mbaya. Mungu alikujua kabla. Mungu alikujua kabla. Soma mstari wa 5.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Kwa hiyo kabla mama yako na baba yako hawajafikiri habari zako, yeye alikujua. Haleluya. Kwa hiyo sio mtu wa bahati mbaya hapa. Umewekwa kwa kusudi la Mungu hapa. Tuko pamoja? Ni ulikubali kusudi la Mungu litimie katika maisha yako. Kwa sababu hata kama utashindana, hakuna kusudi lingine litakalotimia katika maisha yako. Tuko pamoja? Yale uliyofanya kabla hujajua. Ndio maana ukifika hapa tunakwambia tubu ndugu, mwanze moja. Haleluya. Tubu yale uliyofanya kwa sababu ni zamani za ujinga. Mungu alijifanya kama haoni. Sasa tubu, anza safari mpya. Haleluya. Ili kusudi la Mungu lipate kutimizwa katika maisha yako. Haleluya. Mungu hakukuumba pasipo sababu, alikujua tangu kabla hujazaliwa, kabla hujaumbwa. Alijua na jina lako. Kabla mama yako hajakupa hilo jina la wazee wa zamani. Sababu jina ulilopewa la manyanya wa zamani ambao hata hujui walifanyaje. Kwa nini akapewa jina la Musa? Musa hakupewa jina na mama yake wala baba yake. Alipewa jina na binti Farao. Maana ya Musa ni aliyetolewa kwenye maji. Kwa sababu hakubadilisha hilo jina likaja kumfanya asiingie Kanaani. Kila jina linatakiwa libadilishwe. Haleluya. Kutoka Yakobo mpaka uitwe Israeli. Haleluya. Kuna maana kubwa sana. Sababu malaika alisema unabeba jina jingine ambalo pia litakupeleka pabaya. Ni wakati mwingine unapofanya maamuzi, ikiwezekana badilisha na hilo jina lako, chukua jina la kimungu. Haleluya. Tuko pamoja? Uchukue jina la kimungu. Kwa hiyo kusudi Mungu analokukusudia, dada yangu, ndugu yangu niko mahali hapa, ni kusudi jema. Haleluya. Mungu hana makusudi mabaya. Hata kama ulifanya dhambi ngapi, Mungu anakukusudia mema. Haleluya. Hata kama uliua na watoto, ulimwaga damu, Mungu anakusudia yaliyo mema. Amekuita ni mradi umekubali kwamba umetubu na kugeuka, Mungu anakukusudia yaliyo mema. Haleluya. Mungu hataendelea kukalia mawazo ya kufikiria juu ya dhambi zako. Amekuita wewe ni mwanae. Haleluya. Kama umekubali atakutumia. Haleluya. Kama umekubali hataendelea kufikiri dhambi zako mwaka kwa mwaka. Tuko pamoja? Hataendelea kufikiri dhambi zako milele. Kama umekubali, lakini kama hujakubali endelea tu na dhambi zako. Kwa sababu sio mtoto wa kusudi la Mungu. Lakini wale watoto wa kusudi la Mungu walipokuja hapa walisema zinaa ni mwisho. Haleluya. Walipokuja katika wokovu walisema kama wandugu ndio wanatusumbua, mwisho siendi tena kwa wandugu, siendi tena kwa wadada. Haleluya. Mwisho. Sawa? Wewe umeshasema ni marufuku. Umeshasema ni marufuku. Kama hujasema sema leo. Ni marufuku. Dhambi ni marufuku. Kwa sababu kitakachokufanya ufike ni kusema tu dhambi kwangu sasa ni marufuku. Sawa? Utafika katika lile kusudi. Haijalishi uliua wangapi, haijalishi uliacha waume wangapi, uliacha wanawake wangapi, hiyo haijalishi. Sema sasa mwisho. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Huwezi kuja kwa Yesu kama wewe sio mwana wa kusudi la Mungu. Huwezi. Kwani nakwambia, wakati Yesu alipokuwa akisema, wakamwambia wewe unasema sema unafikiri tutakufuata? Akawaambia hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amevutwa na Baba yangu aliye mbinguni, nami nitamfufua siku ya mwisho. Haleluya. Kwa hiyo hakuna mtu awezaye kuja. Hakuna. Hakuna mtu awezaye kuja kwa Yesu kama yeye si mwana wa kusudi la Mungu. Kwa hiyo wote mliomjia Yesu ni wana wa kusudi la Mungu. Haleluya. Hili ndilo unalotakiwa kulijua. Wewe ni mwana wa kusudi la Mungu. Haijalishi mazingira ulio, haijalishi mambo unayopitia, haijalishi magumu yanayopita katika maisha yako, lakini wewe ni mwana wa kusudi la Mungu. Haleluya. Haleluya. Na ukiendelea kusimama, kusudi la Mungu litakuja kujidhihirisha. Endelea kujilinda ili kusudi la Mungu lisije likaondolewa kwako. Tuko pamoja? Endelea kujilinda. Usifanye yasiyokupasa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya. Kwa hiyo Mungu alikujua kabla hujazaliwa. Haleluya. Samson alikuwa mwana wa kusudi la Mungu. Na ukisoma Biblia inasema alifanya kunenwa na Mungu hata kabla hajatungwa mimba. Tuko pamoja? Mungu akatuma malaika kunena na mkewe Manoa ya kwamba utapata mimba na utazaa mtoto ambaye atakuwa ni Mnazareti, yaani mtoto mnadhiri wa Bwana. Haleluya. Tuko pamoja? Aliyetengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo kuanzia sasa, wewe mama, usinywe kileo chochote chochote, wala usile kitu kilicho najisi mpaka huyo mtoto atakapozaliwa, kwa sababu ni mtoto wa pekee. Haleluya. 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 Tuko pamoja? Mtoto wa pekee alipozaliwa akaanza kukua, wakaendelea kushika yale masharti, lakini kuna siri alipewa ya kutunza unadhiri wake mbele za Bwana, kwamba wewe usipite kinywani mwako. Haleluya. Wembe usipite kichwani mwake, wala asije akanywa kileo. Watu wanashangaa kwa nini hatunywi bia. Hatunywi bia kwa sababu sisi ni wanadhiri wa Bwana. Haleluya. Wanadhiri wa Bwana hawanywi bia. Watu maalum. Haleluya. Tuko huku kwa ajili ya kazi maalum. Umeitwa kwa ajili ya kazi maalum. Sio binti wa kawaida kawaida tu. Binti wa kushikashika mabega kila mahali. Kila mahali umesimama na wakora. Halafu ni binti maalum, maalum wa shikushika. Maalum hata aguswi. Tuko pamoja? Akuguse akisemaje? Na wewe ngoje tu kama kondoo. Ngoje tu kuguswa. Haleluya. Wewe ni binti maalum. Wewe ni kijana maalum. Haleluya. Yusufu alikataa. Nitakupa kila kitu. Hicho kila kitu chako kaa nacho. Kwa sababu hivyo unavyonidanganya navyo ninavyo vyote. Tuko pamoja? Hata bila mimi kuwa na wewe ninavyo. Haleluya. Kwa sababu vinakaa katika nafsi ya mtu aliyeitwa. Haleluya. Kama ni magari mazuri yako kwako kesho ndugu. Kama ni majumba mazuri yako kwako kesho. Kama ni mume mzuri yuko kwako kesho dada. Wewe endelea kutunza unadhiri wa Bwana uliopewa.
Alipopoteza mwelekeo, Samson akatoa siri ambayo aliambiwa asitoe. Mwisho akamnyoa. Mwisho nguvu zikamwishia. Mwisho historia ya Samsoni ikaishia hapo. Hakukuinuka tena mtu mwingine katika historia ya Biblia kama Samsoni. Tuko pamoja? Lakini alikuwa mtu wa ajabu. Wewe uliyeitwa na Mungu, kama utasimama sawa sana Mungu alivyokuagiza, utafanya maajabu.
Utafanya maajabu. Haijalishi, haijalishi, utafanya maajabu.
Tuko pamoja? Utafanya maajabu. Haijalishi kwamba unapita, haijalishi uko vipi, umesoma hujasoma,
Hiyo sio kitu. Utafanya maajabu. Familia yako itajua, kijiji ulichotoka kitajua, utafanya maajabu. Haleluya! Hakuna
atakayeweza kuzuia. Hakuna. Hata serikali haiwezi kuzuia. Tuko pamoja? Haiwezi kuzuia. Ingeweza kuzuia, ingemzuia Musa. Lakini haikuweza kumzuia. Musa akalelewa katika familia ya kifalme. Naye ni mtu ambaye alitakiwa achinjwe. Wakachinjwa wengine wote, mamilioni ya watoto. Lakini Musa pekee akalelewa na mama yake katika nyumba ya mfalme mpaka alipofikia kuwa kama mfalme. Tuko pamoja?
Amen.
Akakuwa kama kijana wa mfalme. Lakini Mungu alimpeleka kule kwa kusudi. Haleluya.
Kwa ajili ya kukomboa taifa lote la wana wa Israeli.
Tuko pamoja? Usicheze kuwa mwana wa kusudi la Mungu. Ukisimama vizuri kwa kuwa umeitwa kwa ajili ya kusudi la Mungu, miisho yako itakuwa ya ajabu, kama asemavyo katika Yeremia, na yajua mawazo ninayowazia nyinyi ni mawazo ya amani, wala sio ya mabaya,
kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho.
Haleluya. Lazima ujue wazo Mungu analokuwazia ni wazo zuri, dada. Usidanganywe na wenye magari. Magari sio baraka. Yaani uuze maisha yako upate magari, sio baraka hizo. Kaa hivyo hivyo mpaka Mungu akufikishie magari ya kusudi lake.
Ukitimiza kusudi la Mungu, magari yatakuwa ya kwako. Haleluya. Majumba yatakuwa ya kwako. Pesa zitakuwa za kwako. Haleluya. Wewe endelea kusimama katika kusudi la Mungu
katika maisha yako. Kusudi la Mungu. Usitembee ukipoteza lengo lako. Tembea ukijua wewe ni mwana wa kusudi la Mungu. Wengi mmekata tamaa kwa sababu ya yale mnayoyapitia. Ukishaitwa mwana wa kusudi la Mungu utapitia magumu. Sawa? Tuko pamoja? Mwana wa kusudi la Mungu utapitia magumu. Musa akalelewa kama mtoto wa binti mfalme. Lakini ulifika wakati kusudi la Mungu likamuondoa tena huko. Kwa sababu kusudi la Mungu halitakuacha ukae mahali pa anasa anasa tu, hamna. Kwa sababu sio kusudi la Mungu uendelee kukaa kwa starehe hizo. Haleluya. Kusudi la Mungu litakuondoa tena mahali. Haleluya. Litakuondoa tena mahali ambapo hupaswi kuendelea kukaa kwa ule muda. Hao ni wasaidizi tu waliokuwa wakusaidia kusudi la Mungu ufike pale mahali ili Mungu akutoe tena akupeleke tena mahali pengine. Haleluya.
Haleluya.
Akatoka tena katika nyumba ya ufalme akakimbilia jangwani, mahali ambapo ni pa kukatisha tamaa, maisha yasiyo na msimamo. Hebu niambie, kutoka nyumba ya kifalme mpaka jangwani ni wapi na wapi? Tuko pamoja? Ili ujue mwendo wa kusudi la Mungu, ile nguvu inayoweza ikamvusha mtu kutoka hiki kwenda kile. Hali yoyote unayopitia ni kusudi la Mungu. Haleluya. Ni kusudi la Mungu. Au unaweza ukapita katika wakati mgumu kwa sababu ulipinga kusudi la Mungu.
Hapo panahitaji tena kutafakari. Haleluya. Hapo sababu kulipinga kusudi la Mungu kutakufanya upelekwe mahali ambapo hukustahili kupelekwa, na uwe tena na maisha yasiyo na baraka. Lakini bado unaweza kutubu na kusimama tena. Haleluya.
Unaweza ukatubu kama Daudi na kusimama tena. Sababu Daudi naye alifanya blanda, akatubu, akasimama tena, akaenda mbele. Haleluya. Wana wa kusudi la Mungu walipita kwenye mambo tofauti sababu kuna wakati mwingine mtu anafanya mambo pasipo kujua.
tofauti, Na mwana wa kusudi la Mungu, Mungu amwache. Mungu amwache. Haleluya. Mungu amwache hata kama umekuwaje. Mungu bado atakukusanya kusanya tena kama amekupenda. Haleluya. Mwana wa kusudi la Mungu. Kama Mungu hajakuchukia. Sababu Daudi alifanya makosa mengi ukiyasoma katika Biblia. Lakini Sauli alifanya mawili tu. Akakataliwa na Mungu kabisa. Huyu Mungu ni wa namna gani? Basi ni kwa neema yake. Haleluya. Haleluya.
Akiwa amekupenda hata kama umekuwa katika wakati gani mgumu,
atakuinua tena.
Atakuinua tena. Atakusimamisha tena. Haleluya. Atakuketisha tena mahali alipokusudia. Daudi hata baada ya kuzini na kuua,
sababu tunaambiwa alisimamishwa tena. Haleluya. Mwana wa kusudi la Mungu. Bado Yesu alikiri kwamba yeye ni mwana wa Daudi. Sawa?
Yesu mwana wa Mungu alikiri yeye ni mwana wa Daudi, tena
alikipokea kiti cha Daudi baba yake.
Hey, haleluya. Daudi yule yule.
Kwa hiyo kuwa mwana wa kusudi la Mungu ni jambo zuri sana. Haleluya. Ndio nakwambia Mungu ahesabu sana, lakini simama vizuri. Haleluya. Ili usikubali kuuza haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Haleluya. Haleluya. Wasaidizi hutumwa kwa ajili ya kusaidia ili ufikie kusudi.
Alipotupwa jangwani
akakutana na mabinti saba wa mtu mmoja anaitwa Yethro. Haleluya. Alikuwa anaonewa na wajamaa fulani katika kisima cha baba yao. Akapigana na wale jamaa, alafu akanyesha zile kondoo za wale mabinti. Wale mabinti wakafika nyumbani wakaenda kumwambia baba yao,
Mungu ameandaa njia. Haleluya. Ya kumsaidia mwana wa kusudi lake. Haleluya. Baba akamwambia katafuteni huyo mtu mpaka mumleta. Kwa nini mlimwacha huko?
Akaenda kumleta mpaka kwa Yethro. Akaenda akapata kibali kule, akajitambulisha kule yeye ni nani. Akakaa huko kama mchunga ng'ombe,
kutoka kiti cha rais mpaka ukachunge ng'ombe. Kuna gharama kubwa sana. Kuna gharama kubwa sana ya kuwa mwana wa kusudi la Mungu. Haleluya. Unapopita katika pito, wacha woga.
Unapopita kwenye mapito, wacha woga. Haleluya. Kama umeitwa kwa kusudi la Mungu, wacha woga. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Haleluya. Haijalishi utapita kwenye mapito gani, lakini Bwana atakuwa pamoja na wewe mpaka atakapolitimiza lile kusudi. Haleluya. Haijalishi ni moto unapitia. Wakati akiwa huko baada ya miaka 30,
watu wanapenda kusudi la Mungu litokee siku mbili. Kusudi la Mungu litokee
siku mbili. Unatakiwa usote mbele za Mungu. Haleluya.
Unatakiwa uombe vya kutosha. Kusudi la Mungu sio la siku mbili.
Tuko pamoja.
Kusudi la Mungu sio kwa siku mbili. Kusudi la Mungu ni ulingoje. Hata lijapo kawia, ngoja,
linakuja. Wacha kufanya mipango yako.
Nafanya mipango yako, njoo unioe.
Hiyo ni mipango yako dada.
Ni fake. Vigelegele fake.
Kumbe hamtamaliza miezi 6. Si umesema aje akuoe? Mkaja hapa mkadanganya danganya. Haleluya haleluya, mkaruka na watoto hapa. Hey, kesho kutwa ni harusi. Harusi harusi. Hey. Sawa. Umepanga mwenyewe. Umekataa kulingoja kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu litatimizwa katika maisha yako.
Kusudi la Mungu lazima litatimizwa katika maisha yako. Kusudi la Mungu lingoje. Tuko pamoja. Lijapokawia lingoje.
Haleluya. Haleluya.
Tuko pamoja.
Lingoje. Lile Mungu alilosema kwa ajili yako lingoje. Kusudi la Mungu ni lile neno, lile jambo Mungu alilopanga kwa ajili yako lingoje. Acha haraka. Acha kushawishi watu dada. Navaa vinguo vya hapa ushawishi watu, acha. Watapenda hili paja tu, lakini hawatakupenda wewe.
Ukiwaachia waziwazi watapenda hiyo vitu tu,
Kwa sababu vinavutia.
Vya kufunikwa funikeni. Sawa? Usiviache waziwazi, watavitamani, mwisho atasema anakupenda, kumbe amependa hivyo vitu, sio wewe.
Kesho utakuja kujua kumbe ni hivyo vitu walipenda. Utakuja kujua. Kwa sababu hata kwa mpenzi wa maisha, kesho atakwambia nitakuonyesha cha moto.
Kuna dada anataka kupona. Haleluya. Vitu vya kufunika funikeni. Tuko pamoja.
Funikeni watu wasivione. Vaeni magauni yenu mpaka chini kama Esther, mpaka chini. Kama wamama wa zamani. Hakuita wa zamani zamani, lakini unajua vitu umefunika.
Amen.
Ili wasije wakavipenda, mwisho watakuja kukuchukia wewe, wapende hivyo vitu tu. Mwisho utapata hasara. Maana kusudi la Mungu lazima ujijue. Haleluya. Ujijue, ujitambue wewe ni mwana wa kusudi la Mungu. Mwana wa kusudi la Mungu anajilinda. Tuko pamoja? Haendi kila mahali, haingii kila nyumba, ni mwana maalum jamani.
Haleluya. Humkuti kila mahali, ni mtu special.
Eti kwa sababu nimekuwa mhubiri basi nizurure kila nyumba. Nisamehe sana. Sitazurura kila nyumba. Haleluya. Siruhusu kuzurura kila nyumba Bwana. Naenda mahali kwa makusudi na kwa maagizo. Haleluya.
Ni mtu maalum.
Nimekuja kukujenga, umenijenga, nilikuwa nimebomoka. Kila sawa ndugu, twende kwa mama Angel tukamjenge. Alikuwa mmembomoa. Mlikuwa mmembomoa. Ndio mnaenda kumjenga. Mbona muendi na nyumba? Haleluya. Kuna uongo wa Kikristo. Unajua uongo wa Kikristo? Usitumie uongo huo. Tumekuja kukutia moyo, kwani alikuwa amevunjika moyo? Aliyevunja moyo nani? Tuko pamoja? Haleluya. Haleluya.
Chungeni makusudi ya Mungu katika maisha
yenu. Tuko pamoja? Hebu muangalie Abeli. Abeli alikuwa mwana wa kusudi la Mungu, lakini akauawa na kusudi la Mungu likaisha. Usikae ovyo ovyo wakuue, sawa?
Amen.
Kuna wauaji watakuua. Huyu kijana na neno ni mwaminifu.
Madawa ya kulevya. Utarudi huko ukishika mkono kichwani. Si umekwenda mahali ambapo hukuruhusiwa. Tuko pamoja? Dada mmoja, binti mmoja wa kuokoka alikuwa anakaa na shangazi yake. Tuko pamoja? Anakaa na shangazi yake. Naye ni mshirika mzuri kanisani, mwanakwaya. Vijana waliookoka. Anakaa na shangazi yake. Akakutana na kijana tu huko. Kijana ambaye naye alikuja kanisani siku moja. Usimwamini mtu aliyekuja kanisani tu siku moja. Huyu anafaa ni muoe. Aliyekuja siku moja. Huyu ameokoka kweli, hata kama atazungumza na Kizungu. Praise God. Hata kama atasema praise God. Hata kama atasema Kichaga na Kimasai. Cheni kuamini. Haleluya. Haleluya. Mtu utakayefungamanishwa naye uwe mtu umemuona, umemjua, umemwelewa, ili asije akaliondoa kusudi la Mungu katika maisha yako. Kwa sababu shetani anaweza akamtumia binti fulani akaondoa kusudi la Mungu katika maisha yako. Anaweza akamtumia kijana fulani akaondoa kusudi la Mungu katika maisha yako. Wewe unafikiri ni mchezo? Kusudi la Mungu katika maisha yako ni kubwa kupita kiasi. Kwa sababu kama Mungu anakusudia uje uwe, unajua makusudi ya Mungu hamjaelewa. Haleluya. Unaweza ukawa hapa tu unajiona ni kijana wa ovyo ovyo, lakini kumbe kusudi la Mungu, kesho utakuwa mbunge, kesho utakuwa waziri, kesho utakuwa. Unaweza ukafikiri wewe ni mtu wa kawaida tu. Kusudi la Mungu ni kubwa. Haleluya. Kesho utakuwa rais wa nchi hii. Haleluya. Kesho utaolewa na rais wa nchi hii. Mama Shaka amecheka. Anasema hapa Matejo, nyinyi mnacheza cheza. Tukuzeni Mungu pole pole, vijana, watoto mlioko hapa. Kesho unaweza ukaona maajabu yamekuja katika maisha yako. Kwa sababu kusudi la Mungu sio lile unalofikiri wewe. Kusudi la Mungu ni kubwa. Kusudi la Mungu ni kuwa na kitu chochote Mungu atakachokiagiza, hakuna mtu awezaye kukizuia. Ikiwa ni rahisi kuja kukuoa, atakuja mpaka hapa akuoe. Haleluya. Kesho wengine mtakuja kuwa makatibu wakuu, wengine mtakuja kuwa wakuu wa mikoa, wengine mtakuja kuwa wakuu wa wilaya. Makusudi ya Mungu. Makusudi ya Mungu sio tu kuwa nabii. Kwani huyo Yusufu yeye alikuwa nini? Umuone alitoka akawa chini ya rais. Tuko pamoja? Hayo ndio makusudi ya Mungu. Makusudi ya Mungu kwa Daudi, alikuwa akichunga kondoo, akatoka kuchunga kondoo mpaka nyumba ya kifalme, akatoka nyumba ya kifalme mpaka kiti cha kifalme. Hiyo ndio makusudi ya Mungu. Usiache kuelewa. Usifikiri Mungu anakusudia tu mambo ya kijingajinga na kitotototo unavyofikiri wewe. Mungu anakusudia mambo makubwa.